Hello, ni mimi tena Classmates Online, your personal coach. In today's video utakuwa tukusikia sauti yangu kwa sababu sikupata time ya kuweza kurekodi, lakini niliona kwamba siwezi kulala na sijawaletea nani hata kitu fulani leo cha kwenda kuongeza ama new vocabulary ya kwenda kuongeza ya kwenda kuimprove Kiingereza chako, ya kwenda kuongeza kwenye maneno mengine ambayo mshatambua tayari. So in today's video tutakwenda kuongelea, lengo ya mimi kuleta hii nani hapa ni tutakwenda kuongelea ni hii hapa. Okay? Hii ndio neno ambalo tutakwenda kuongelea. It's about time. Na ndio maana hiyo ndio lengo yangu mimi kuleta hii sentence hapa ambayo unaona hapa kwenye screen. So tuseme huyu hapa ni mtu mmoja anaongea hiyo sentence ya kwanza, na huyu hapa mwingine ni mwingine, okay, ni mwingine mtu, okay, ni mwingine mtu anaongea nyingine sentence. Mtu wa kwanza anasema "Nice weather today, huh?" Hii "huh" inamaanisha kama vile unataka mtu huyo mwenyewe unaongea naye akujibie, ni kama vile swali, "Nice weather today, huh?" Yani kama unampa naye option ya kukujibia ama ya kukurudilia, "Nice weather today, huh?" Tuongelee pronunciation, weather ndio kama gisi naongea hivi, weather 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 weather. Nice weather today, huh? Yani kama vile unamwambia hali ya hewa iko vizuri leo, eh? Yani sivyo? Hii "huh" inamaanisha unataka na yeye akujibie, aseme ndio ama hapana. Nice weather today, huh? Nice weather today, huh? Nice weather today, huh? Na kwamba hali ya hewa iko vizuri leo, hali ya hewa iko vizuri leo. Huyu naye akasema yes, na akasema "Yes, and it's about time too." Yes, and it's about time too. Kumbuka, okay, tuongelee pronunciation hapa Marekani kidogo. It is usikie nilikuwa nasema mimi nilikuwa nasema it's about time too. It's a it's a it is inakuya it's a na kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sikia sa unasikia sa kwa sababu hapo tuko na a, okay, e a inakuwa kama tunaitia hapa. It's about time, it's about time too. Yes, and it's about time too. Yes, and it's about time too. Hiyo ndio pronunciation utakwenda kusikia hapa Marekani. Hapa Marekani utakwenda kusikia "it is". No, hautakwenda kusikia hivyo, utakwenda kusikia it's a it's a it's a it's a it's about time too. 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 I hope umekuwa kupenda vocabulary yetu ya leo. It's about time inamaanisha, it's about time inamaanisha muda mwafaka. Example, unaweza kuwa na appointment na kuonana na mtu ama alafu hiyo appointment utaenda na familia, okay? Alafu wewe ndio unakuwa unachelewa ama wewe ndio unakuwa bado tunaikaa, alafu unakwambia, "Hey, it's about time. Let's go. It's about time. Let's go." Unakwambia ni muda mwafaka, twende sasa. Ni muda mwafaka, twende. It's about time. Let's go. It's about time. Let's go. Okay? I hope umependa, na kama umependa acha kwenye comments yes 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 yes, na pia usikose kushare na watu wengine ili tuende kuwa watu wengi kwenye Classmates Online. Na pia kumbuka ni channel Classmates Online ambayo inakuja kuimprove Kiingereza chako 2026. Make sure unashare na watu wengine tuende kuwa watu wengi, na pia usikose kusubscribe pia na kufollow account zangu zote. I hope you guys will have a wonderful day. See you until next video. Bye bye.